Kristo wa Nazareti aliye hai. Simamisha. Pokea uponyaji kwenye mwili wako sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Miguu yako ikuachie sasa, miguu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Kama yuko mgonjwa katikati ya hawa au mwakilishi wa mwanafunzi aliye mgonjwa ambaye ameshindwa kwenda shule kwa sababu ya ugonjwa, ameshindwa kufanya mitihani kwa sababu ya ugonjwa, tunaamuru katika jina la Yesu. Shangilia Bwana Yesu. Na hii ni ishara ya kwamba Mungu yuko tayari kuwahudumia. Funika macho yako, funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, pepo wa uchungu, pepo wa uchungu uliyekaa kwenye tumbo lake na kumfanya asiweze kupokea ujauzito, pepo wa uchungu tunakuamuru muachie tumbo lake sasa, achia tumbo lake sasa. Umembebesha mimba ya uchungu, tunakuamuru achia ile tumbo lake. Huo uchungu tunauyeyusha kwa damu ya Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuende kwenye neno la Bwana. Nilikuwa nakusemesha semina ya neno la Mungu yenye kichwa kinachosema au kinachotoka kwenye wa Timotheo wa kwanza ile sura ya 2 mstari ule wa 5, ambao unasema kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Kule nyuma unanisikia vizuri? Punga mkono wako nyuma kabisa kama unanisikia. Amen, amen. Mungu awabariki. Na leo Baba Askofu, nitaka kusahau, nimefurahi sana leo jinsi watu wanavyomsifu Mungu. Nimefurahi zaidi ya jana. Na kwa kweli Baba Askofu, moja ya kitu Mungu aliweka ndani yetu kufanya hii timu ni kwamba vijana hawa wote tulioona wanacheza hapa mbele, kama tusipowapa disco la Yesu wataenda kulitafuta dunia. Haleluya. Tukiwanyima kumsifu Mungu kwenye ibada kwa sababu tumewabana, duniani wanamsifu Mungu, wataenda duniani. Kwa hiyo nikupongeze pia kutoa baraka hii na nafasi ya watu kumsifu Mungu kwa uhuru bila kuwazuia. Na hivi ndivyo mwili wa Kristo unavyotakiwa kuwa. Mwambie jirani yako haya maandalizi ya sifa. Mwambie jirani yako, mwambie haya ni maandalizi ya sifa ile tuliyoitangaza mwakani. Haleluya. Haleluya. Hii tulikuwa tunafanya maandalizi tuone mko tayari, na kwa kweli moyo wangu umethibitisha kwamba mko tayari. Kwa hiyo mwakani kama Mungu akitupa neema ya semina, ile siku moja tuliyosema ya kusifu na kuabudu itakuweko, na tutahakikisha tumemsifu Mungu, kumwabudu Mungu, na watu watafunguliwa katikati ya hiyo sifa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sasa somo linasema Yesu ni Mungu kisha mwanadamu kisha mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu. Na hiyo ni Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Na nilikwambia kwa utangulizi wale ambao hamkuwepo, wangapi ambao leo ni mara yao ya kwanza ndio wamekuja kwa mara ya kwanza hawakuwepo siku zote? Nyosha mkono wako juu. Na mikono mingi ya watu hawakuwepo. Okay. Tajitahidi kwa muda mfupi ambao ninao kupita pita ambako tumepita, alafu leo nifanye hitimisho. Lakini nilikwambia kama kuna tatizo au matatizo makubwa mawili kwa habari ya Yesu, moja ni kwamba Yesu katika ubinadamu wake watu hawakuwa na shida naye sana. Yesu aliyezaliwa na Mariamu na Yusufu, Wayahudi hawakuwa na shida naye sana, wanafunzi hawakuwa na shida naye. Lakini kulikuwa na shida ya uungu wa Mungu. Yesu ambaye amembeba Kristo, ambaye tulisema ni Mungu aliyekuja katika mwili, huyu watu walikuwa na shida naye. Wayahudi walikuwa na shida naye, wanafunzi wake hawakumuelewa na hawakubali kirahisi ya kwamba ndiye Kristo aliye mwana wa Mungu, japokuwa walikuwa naye kila sehemu anayoenda. Kwa hiyo Yesu kama mwanadamu mpaka kesho haina shida, lakini Yesu kama Mungu mpaka mwisho wa dunia unakuja kutakuwa kuna shida. Kwa hiyo semina hii tulikuwa tunajibu maswali mawili. Swali la kwanza, kwa nini Yesu alilazimika kuja ambebe Kristo ili Mungu afanyike kuwa mwili? Na nilikwambia nafikiri kama sio jana juzi, ya kwamba mwana wa Mungu ni cheo ambacho kinamtambulisha Mungu aliyekuja katika mwili. Ni zaidi ya hali yake ya kuzaliwa na utoto wake wa kuzaliwa wa sheria kama Wagalatia anavyosema.
Ni zaidi. Kwa nini? Isaya sura ya 9 mstari wa 6 na wa 7 anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Huyu ni mtoto aliyezaliwa kwa sheria za kibinadamu. Sehemu yake ya pili inasema tumepewa mtoto mwanaume. Kiingereza kinasema a son is given. Kama tumepewa, maana yake alikuwa ni mkamilifu, alikuwa ni kijana ambaye yuko tayari, alikuwa na ukamilifu wote wa uungu. Huyu wa kuumbwa, huyu tulipewa akiwa ni mkamilifu. Yule wa kwanza, kipengele cha kwanza ni mtoto aliyeumbwa kwa jinsi ya kibinadamu kwa uwezo wa Mungu kwenye tumbo la Mariamu, lakini ndani yake tulikuwa tumepewa zawadi. Kwa hiyo nikakwambia Yesu alikuja kama ishara ya kumtambulisha Kristo ambaye ni Mungu katika mwili wa mwanadamu, na jina Yesu ni jina la kidunia ambalo amepewa kumtambulisha. Sikilize, jina Yesu halina nguvu, jina Yesu halina mamlaka, jina Yesu halina uweza kabla ya kufa na kufufuka kwa Yesu. Kabla ya kufa na kufufuka kwa Yesu lilikuwa ni jina kama majina mengine, lakini baada ya kufa na kufufuka akaushinda msalaba, akaenda mbinguni, mwili wake ukapokelewa kama dhabihu, damu yake ikapokelewa kama dhabihu. Sasa Biblia inasema Mungu akamkirimia jina lipitayo majina yote, ili kwa jina hilo kila ulimi ukiri ya kwamba yeye ni Bwana, kila goti lipigwe kwake, si tu la vitu vilivyoko duniani, si tu la vitu vilivyoko chini kuzimu, lakini hata la vitu vyote vilivyoko mbinguni kwenye kiti cha enzi. Jina Yesu likitajwa, amekirimia, maana yake amezawadia, amekirimiwa, maana yake amepewa uwezo. Kabla ya kifo chake ni jina kama jina la Bali Yesu, ni jina kama jina jingine, ni jina ambalo ni sawa na wanadamu wengine. Ndio maana alizaliwa kwa Mariamu, ndio maana alizaliwa kwa Yusufu kama mwanadamu mwingine, ndio maana alikuwa fundi seremala, ndio maana alitembea akabishana nao makanisani, ndio maana walipotaka kumuua alikimbia akawatoroka. Ni kweli alikuwa na Mungu ndani yake, lakini alikuwa na namna ya ubinadamu iliyo kamili. Lakini baada ya kufa na kufufuka, Biblia inasema alivyopaa mbinguni, watu wengi hawajui. Nitaka nikwambie jambo moja la ajabu sana, unisikilize. Hakuna damu ya Yesu mahali kokote kwenye Agano Jipya ilipomwagika iliyopotea. Biblia yangu inayosoma inasema damu ya Yesu Kristo toka amezaliwa akingali mtoto mdogo. Ukisoma Biblia yako utagundua damu ya Yesu imemwagika mara 7 alipokuwa akiishi hapa duniani mpaka anaondoka hadi kazi yake ya msalaba. Na mara 7 zote ambazo damu ya Yesu imemwagika, Biblia inayosoma inaniambia malaika mbinguni walikuwa wanaikusanya ile damu. Waibrania sura ya 9, ile damu ikapelekwa mbinguni kwenye madhabahu. Kwa hiyo hakuna damu hata tone ambayo ilimwagika ikabaki duniani. Hata alipokuwa anaomba akatoka jasho kama matone ya damu, mbingu zilimfunukia, sauti ikasikika, malaika wakachukua ile damu. Haikubaki pale bustanini, ilipelekwa mbinguni kama sadaka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Hii damu ilivyopokelewa, huu mwili wake ulivyopokelewa, alivyorudi tena akasema, sasa ninawaagiza, ninawapa mamlaka, kawafanyeni mataifa kuwa wanafunzi wangu, kwa sababu mamlaka yote mbinguni nimepewa na duniani nimepewa, na mimi nawaagiza ninyi mkawabatize kila atakayeamini kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Akasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu hata miisho ya dunia. Huyu ndio Yesu ambaye tunamwabudu. Huyu ndio Yesu ambaye amekaa ndani ya moyo wako, amekaa ndani ya mwili wangu. Ana uwezo. Zimetimizwa na Yesu. Sio tu zimetimia. Nabii nyingi zilizotolewa kwa habari ya Yesu atakayekuja ambaye ndiye Kristo zilitabiriwa kabla Yesu hajaja. Na tulikuwa tunamtazamia huyu Mwokozi wa ulimwengu alivyozaliwa kupitia Bikira Mariamu Yesu mpaka sasa ametimiza nabii 2000 nilikwambia jana, katika nabii zaidi ya 2500 zilizoko kwenye Biblia. Ni pekee ambaye amedhihirisha pasipokuwa na shaka ya kwamba yeye ndiye Mungu aliyekuja katika mwili. Hakuna mtume mwingine aliyeweza kuthibitisha. Yohana alikata kichwa na Herode akampa bintiye katika kombe. Hakuwa Kristo. Ni kweli alikuwa na uwezo na utume ambao Mungu ameweka ndani yake, lakini hakuwa Kristo. Musa alizikwa akaweka kaburi lake, hata leo tunaweza tukuliona liliko. Hakuwa ni Mungu. Ni kweli kisoma maandiko inasema watarudi, huyu Musa na Elia pengine watarudi, watakuja siku za mwisho. Ni kweli maandiko yanasema hivyo, lakini tunajua walipokufa, Tunajua walikozikwa wale ambao waliondoka wajafa akina Enoko. Biblia inaniambia sharti nao watakufa kwanza ili wafufuliwe. Watakuja na kule mwisho wa dunia mashahidi wawili watauawa, watakuwa ni wamoja wao. Sharti waonje mauti. Mwanaume mmoja peke yake ambaye kaburi aliweza kumshika, ambaye mauti haikuweza kumzuia, Yesu Kristo wa Nazareti. Huyu ndio taraja letu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na leo nataka nimalizie kipengele cha mwisho. Jana nilisema nitakwambia misingi miwili ya biashara, lakini toka saa 9 usiku Roho Mtakatifu amenibana kwenye kona ya kumalizia hili somo, na sina budi kufanya kile ananiongoza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipengele nataka niache ili nikazie ile somo la biashara jana, lakini nasikia ndani yangu kuzuia kufanya lile la biashara na kumalizia kipengele kimoja ambacho kimebaki kwenye somo letu hili la Mungu. Yesu ni Mungu kisha mwanadamu na kisha mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu. Tumeshaangalia ya kwamba Yesu ni mwanadamu kamili katika wanadamu wake na kwamba Yesu ni Mungu kamili katika uungu wake. Lakini jambo moja ambalo nataka kulipanua kwako kwa dakika chache ambazo tunazo ni Yesu kama mpatanishi. Somo linasema Yesu ni Mungu kisha mwanadamu kisha mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu. Wale waliokuwa kwenye semina siku ya kwanza niliwasomea mistari mbali na huu wa Timotheo wa kwanza ya Ayubu ile sura ya 9. Nitairudia kwa faida ya wale ambao hawakuwepo. Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ya 9 ule mstari wa 27 na kuendelea. Ayubu sura ya 9 mstari wa 27 na kuendelea, Biblia inasema hivi: nikisema mimi nitasahau kuugua kwangu, nitaacha kununa uso nikachangamke moyo, mimi huziogopa huzuni zangu zote. Najua kuwa hutanihesabu kuwa sina hatia, nitahukumiwa kuwa mkosa. Ya nini basi nitaabike bure? Mstari wa 30 unasema, ingawaje najiosha kwa maji ya theluji, ingawaje ninafanya toba, ingawaje najisafisha kwa toba na kuitakasa mikono yangu kwa sabuni. Biblia inasema mstari wa 31, lakini utanitupa shimoni, nami hata nguo zangu zitanichukia. Maana yake haijalishi unafanya toba kiasi gani, kwa kutumia ujuzi wako, kwa kutumia uzoefu wako, kwa kutumia haki ambayo unafikiri unayo kibiblia, Biblia inasema hauwezi kuwa na haki kamilifu. Kama ule mstari wa 32 unasema, kwani yeye mtu kama mimi. Kwa hiyo as long as wewe ni mwanadamu na Mungu ni Mungu katika uungu wake, hauwezi kuongea lugha ya mbinguni kwa kujitegemea wewe mwenyewe. Ndio maana anasema kwani yeye si mtu kama mimi hata nimjibu. Ule mstari unaendelea kusema hata tukaribiane katika hukumu. Mungu si mtu kama wewe hata mkaribiane katika hukumu. Na mstari wa 33 anasema hapana mwenye kuamua katikati yetu awezaye kutuwekea mkono sote wawili. Kwa hiyo Ayubu alikuwa anatazamia si tu Yesu mwanadamu, si tu Yesu ambaye uungu wote kama Kristo unakaa ndani yake. Alitegemea Yesu ambaye ana uungu kamili na ana wanadamu kamili, ili aweze kuweka mikono kati ya mwanadamu na kati ya Mungu. Anasema awezaye kutuwekea mkono sote wawili, na aniondolee fimbo yake na utisho wake usinitie hofu. Ndipo hapo ningesema nisimwogope, kwani sivyo nilivyo nafsini mwangu. Kwa hiyo ujasiri wa mwanadamu kusema na Mungu unategemeana mtu aliyeko katikati kati ya mwanadamu na Mungu anayewapatanisha, ambaye ni Yesu Kristo peke yake aliyopewa hiyo kofia. Na Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 unasema yeye ndiye mpatanishi, akiwa Mungu kamili, akiwa mwanadamu kamili, ndiye anaweza kuweka mkono kwenye kiti cha enzi cha Mungu na akaweka mkono kwako wewe kama mwanadamu, akaondoa hofu na uoga wako kama mwanadamu kumkaribia Mungu, na ukasema na Mungu bila kuwa na wasiwasi wala kumwogopa Mungu. Haujasoma Biblia yako sawa sawa. Mungu akiongea na wewe hautaweza kusikia. Kawaulize wana wa Israeli walivyomgomea Musa, wakasema hatutaki, tumechoka wewe kutuwakilisha kwa Mungu. Huyu Mungu kwa nini aseme na wewe kila siku? Tunataka sisi wenyewe tuseme na Mungu. Na Mungu akamwambia Musa, kama wametaka waambie wajiandae siku 3 wajitakase. Wakishajitakasa siku 3 walete karibu na mlima, na mimi nitashuka niseme nao.
Sikiliza, walijiandaa siku tatu, walikaa karibu na mlima. Mungu kabla hajaongea, radi, ngurumo, mwangaza wa radi ulivyokuja na tetemeko la ardhi, wote wote walianguka, wote walikaa chini, wote walijificha, wakusema hatutaki kumsikiliza Mungu. Sema wewe na Mungu, sisi tutakusikiliza wewe. Kafuatilia Biblia yako. Mungu akizungumza sauti yake, hakuna mtu anaweza kukaa kati yetu hapo. Inatisha kama nini. Lakini ametupa neema hii ya kwamba Kristo Yesu alikuja ulimwenguni, akafa kwa ajili yetu, akafufuka na ameketi mbinguni kama Mungu kamili, na Roho Mtakatifu aliyekuja ili kupitia Mungu Mwana Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, ile sauti ya Mungu ambayo hatuwezi kuistahimili sasa iwe sauti nyororo ambayo inaweza ikasema ndani ya mioyo yetu, si kutoka mlimani, sio kutoka sehemu nyingine yoyote, kutokea ndani ya mioyo yetu. Sasa sauti ya Mungu inaweza kusema kupitia dhamiri yetu. Sasa Mungu anaweza kuzungumza kupitia dhamiri yako. Sasa Mungu anaweza kuzungumza kwa sauti nyepesi na laini. Kwa nini? Kwa sababu Kristo amefanyika kuwa mpatanishi kati yako wewe na Mungu. Haleluya. Wangapi wanajua transformer? Wangapi wanajua transformer? Unajua transformer? Wangapi wanajua kazi ya transformer? Unajua kazi ya transformer ni kupoza umeme mkubwa. Kadri umeme unavyokuja unapozwa ili ufae kwa matumizi ya binadamu. Wale wataalamu wa fizikia watakwambia kitaalamu zaidi ya kwamba umeme unavyokuja mpaka pale labda kwenye transformer, wanaoita unakuja ni direct current, ni umeme mkubwa unakuja moja kwa moja na ambao hauwezi kutumika majumbani. Ukiachiwa hapa vyombo vyetu vyote hivi vitaungua pengine. Ili uweze kufaa kutumika majumbani, kwenye transformer kuna kitu ambacho kinaubadilisha, kinaufanya anafikiri kuwa alternating current. Sio mwanafizikia, nakumbuka elimu yangu ya form 4 sijui form 3. Kwa hiyo nikikosea usinihukumu. Bwana Yesu asifiwe. Kinaubadilisha kuwa umeme ambao unaweza kutumika majumbani na sasa tunautumia. Yesu ni transformer ya kubadilisha chochote ambacho Mungu anakileta kwako ili kifike kwako bila madhara, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila baraka ambayo Mungu ameiachia kwako haina majuto. Haina majuto kwa sababu gani? Yesu amefanyika kuwa transformer ya kuhakikisha hiyo baraka ikija kwako haikuharibu. Haleluya. Simshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Sasa Yesu kama mpatanishi amefanya mambo kadhaa kwenye maisha yako, na nitamaliza hapo leo. Mambo ambayo Yesu kama mpatanishi anafanya kwenye maisha yako. Yako mambo mengi sana, lakini nitakutajia mambo machache. Yesu kama mpatanishi kwenye maisha yako anafanya nini? Yesu kama mpatanishi kwenye maisha yako. Wakorintho wa kwanza, waraka wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya kwanza ule mstari wa 4 hadi mstari wa 9. Waraka wa Paulo mtume kwa Wakorintho sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 9 una sababu kama sita au mambo kama sita ambayo Yesu akija kwako kama mpatanishi yanatokea kwenye maisha yako. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 4 unasema, namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu. Na nilikwambia jifunze kusoma Biblia yako kwa kuangalia vizuri maneno. Neno mojawapo nataka uliangalie vizuri hapa, anasema hii neema ya Mungu tulipewa katika Kristo Yesu. Hem, sema Kristo Yesu. Sema tena kwa sauti, Kristo Yesu. Alafu angalia, anasema kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote, kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkikutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana. Sasa angalia, kufunuliwa kwake Bwana, sema Yesu Kristo. Sema Yesu Kristo. Siwasikii watu wa Mungu, sema Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiona mstari wa 4 unasema neema mliopewa ya Mungu mliopewa katika, imetumia neno Kristo Yesu. Huu mstari wa 7 unasema kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Usifikiri ni bahati mbaya. Haleluya. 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 Ambaye atawathibitisha hata mwisho, ili msilaumiwe siku ile ya Bwana wetu Inarudia tena kusema Yesu Kristo. Alafu mstari wa 9 anasema Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye mwingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo Yesu Kristo kwenye hiki kifungu cha maandishi limetumika mara tatu na Kristo Yesu limetumika mara moja. Kuna mambo sita ambayo yanatokea huyu Yesu anapokuwa mpatanishi kati yako na Mungu kwenye maisha yako, kwenye mistari hii tuliyoisoma. Jambo la kwanza, Yesu anapokuwa mpatanishi kwenye maisha yako kati yako na Mungu, unapata neema ya ukombozi na msamaha ya dhambi. Yesu anapokuwa mpatanishi kati yako na Mungu, jambo la kwanza ambalo unaliona kwenye mistari, unapokea neema ya ukombozi na masamaha ya dhambi. Kwa hiyo Mungu anakukomboa. Anasema namshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu kwa sababu ya neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu. Waraka wa Tito sura ya 2 mstari wa 11. Hii neema anayozungumza anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa zote za mwili. Hiyo ni Tito sura ya 2 mstari wa 11. Kwa hiyo hapa Paulo anaposema namshukuru Mungu siku zote kwa sababu ya neema ya Mungu ambayo mmepewa. Neema hiyo Tito sura ya 2 mstari wa 11 anasema hiyo neema ambayo tumepewa ni Kristo aliyefunuliwa. Maana hiyo neema ikifunuliwa, Kristo anakuwa ni Bwana katika maisha yetu. Kwa hiyo Kristo unapompokea ndani yako kama mpatanishi, anakupa neema ya kukombolewa, ya kusamehewa dhambi. Sasa angalia, hii neema haianzii kwa Yesu kuja kwa Kristo. Hii neema inaanzia kwa Kristo kuja kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. Najua nimekuacha kidogo, lakini kumbuka somo letu la siku ya pili ya kwamba Yesu ni ishara ya kwamba Mungu atakuja duniani katika mwili, na huyu Mungu aliye katika mwili ndiye Kristo tunayemuita. Sasa neema ya wokovu haianzii kwa Yesu mwili ambaye ndiye Bwana wetu, kwa sababu alifanyika mwili kwanza ili awe Bwana wetu. Neema ya wokovu inaanzia rohoni, imefichwa. Ni ishara ya kwamba Yesu ambaye ni mwili alikuwa amebeba nguvu ya Mungu ya kutukomboa wanadamu. Kwa hiyo ndio maana ule mstari wa 4 anasema neema ya Mungu mliopewa katika Kristo Yesu inatoka kwa Kristo kuja ndani ya Yesu na kuja kwenye moyo wako. Haleluya. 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 Kwa hiyo hii neema inaanzia rohoni. Na ndio maana wokovu ni siri ambayo imefichwa, na wale ambao wamepewa neema pekee, waliojaliwa pekee, wanaweza kuiona siri hiyo. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo anaanza kufunuliwa mwili, alafu kilichoko ndani yake kimefichwa, na ni wachache ambao wanamuona kwenye sura hiyo. Ila wale waliompokea wanapewa uwezo wa kumuona Yesu kuanzia rohoni, na hiyo ndio neema ambayo unapewa ya kwamba sasa Yesu anakuwa si mpatanishi wako wa mwilini, lakini wa rohoni. Warumi sura ya 5 mstari wa 10. Warumi sura ya 5 mstari wa 10 hadi ule mstari wa 11. Biblia inasema hivi, sura ya 5 Warumi mstari wa 10 hadi mstari wa 11. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tukaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, mstari wa 11 unaendelea, wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tunaupokea huo upatanisho. Kwa hiyo Mungu kama mpatanisho, moja ya kitu anachokifanya kwako ni kukuletea neema ya ukombozi na msamaha wa dhambi kwenye maisha yako. Kama umeokoka, familia yako hawajaokoka, unamhitaji Yesu kama mpatanishi, na unavyoomba, ukiomba upatanishi ufanyike kazi kwenye familia yako, wewe na uhakika kila ambaye hajaokoka atapokea wokovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Jambo la pili unalolipata kwa Yesu kama mpatanishi, kulingana na hii mistari ya Wakorintho wa kwanza mstari wa sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 9, unapata utajiri katika kila jambo. Biblia kwenye kile kifungu cha maandiko inasema unapata utajiri katika maneno yote na katika maarifa yote. Unapata utajiri katika maneno yote na katika maarifa yote. Mstari wa 5 anasema kwa kuwa katika kila jambo mlitajirika katika yeye, katika maneno yote na maarifa yote. Kumbuka tulivyokuwa tunakwambia kwamba Yesu ni Mungu, tulikwambia Yesu ni Mungu kwa sababu yeye ni mwenye maarifa na hekima yote. Mungu anapokupatanisha, Yesu anapokupatanisha kati ya Mungu na wewe kama mwanadamu, moja ya kitu ambacho unakipata kwenye ile upatanisho Ni utajiri katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kauli mbiu yetu ya mwaka huu ni kuongezeka. Na nilipokuwa nafundisha somo la mwanzo wa mwaka ambalo Mungu alikuwa ananipa maono ya mwaka huu, nilikuwa nawaambia watu ya kwamba Mungu amekusudia mwaka huu kila mtu aongezeke. Na uongezeke rohoni, uongezeke na mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 2013, 2012, mwezi wa 12 nilikaribishwa kusema neno na watu wa kanisani kwa habari ya mwaka mpya 2013. Na kwenye ule mkesha wakati nafungua na natafuta neno na kusema, Mungu akanisemesha kwa miaka mitatu ambayo iko mbele, 2013, 2014 na 2015. Na mwaka wa 2013 nilisemeshwa kwamba ni mwaka wa kuzaa matunda. 2014 ni mwaka wa kuzidishwa. 2015 ni mwaka wa kumiliki na kutawala. Na asikiaye na afahamu, kwa sababu anajua mwakani ni mwaka wa uchaguzi, na kila uchaguzi unapofanyika sera za nchi zinabadilika, hali ya kiroho ya nchi inabadilika. Mwakani ni mwaka wa kumiliki na kutawala, lakini hauwezi kumiliki na kutawala katika roho kama hauna kitu cha kumiliki na kutawala. Sharti uwe na kitu cha kumiliki na kutawala ambacho kwa picha ya kiroho ambayo nilifunuliwa ilitakiwa kiwe kimezaliwa mwaka 2013, na mwaka huu 2014 ni mwaka wa uzidisho, ni mwaka wa kuongezeka, ni mwaka wa kupanuka katika mwili na katika roho. Waefeso sura ya 3 ule mstari wa 14 na 19 anasema, nawaombea mpate kujua upana wake Yesu na utajiri wake jinsi ulivyokuu, upana na urefu na kimo chake jinsi kilivyo katika ulimwengu wa roho. Maana uongezeke kiroho, upanuke kiroho. Isaya sura ya 54 anasema upanuke kaskazini na magharibi, uongezeke kusini na magharibi, uongezeke kaskazini na kila upande uongezeke, uongezeke, uongezeke. Ni kauli mbiu ya mwaka huu. Unisikilize, Yesu anapokuja kwenye maisha yako kama mpatanishi, amebeba utajiri wa kila jambo, amebeba kuongezeka kwenye maisha yako katika kila jambo, amebeba kutanuka kwenye maisha yako katika kila jambo. Isaka alivyogombewa visima vyake, kile walivyomgombea kisima, alivyogundua amegombana naye, alijua yuko baba yake Ibrahim, akawaachia kisima, akasogea sehemu nyingine, akachimba kisima kingine, hicho nacho akakigombania, akaachana nacho, akasogea mbele, akachimba kisima kingine, wakakigombania, akaachana nacho, akasogea mbele, akachimba kisima cha nne. Alivyochimba kila kisima, Biblia inayosoma inaniambia ya kwamba sasa hawakukigombania tena. Ambavyo hawakukigombania, Isaka anapata ufunuo, anasema sasa Bwana ametufanyia nafasi na sisi tutazidi katika nchi. Biblia inasema katika mwaka ule akapanda mazao katika nchi, akavuna kipimo cha 100 kwa kipimo kimoja alichopanda. Mungu akikubariki unapompokea Bwana kama mpatanishi, biashara yako, kumbuka somo letu la jana la uchumi, wewe unakuwa ni mzaliwa wa kwanza, wewe unakuwa ni mlezi wa hiyo biashara. Ndoa yako, wewe unakuwa ni mzaliwa wa kwanza, unakuwa ni mlezi wa hiyo ndoa. Watoto wako, wewe unakuwa si baba tu, unakuwa ni mzaliwa wa kwanza kwao. Ndio maana hauna shida kucheza nao. Au baba ambaye akifika nyumbani anakunja ndita, anataka watoto wajue ya kwamba baba amekuja nyumbani, kwa sababu huyu Yesu hajawa mpatanishi wake. Haui mme ambaye ukija nyumbani mama anaanza kutafuta mahali pa kujipanga, anakupokeaje? Kwa sababu Kristo yuko ndani yako. Mtoto wako anaugua, mke wako anaugua, viumbe vyako vinaugua. Somo letu la jana la biashara, Yesu akija ndani yako kama mpatanishi, ule upatanishi unaleta ongezeko kwenye maisha yako yote. Sasa unafanyiwa nafasi, sasa kila unachokigusa kitaongezeka, sasa kitazidi, kwa sababu yeye aliye limbuko la maongezeko amekuja ndani yako. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya, haleluya. Jambo la tatu, Yesu akija kwako kama mpatanishi, unapata ujasiri au uthabiti wa ushuhuda wa Kristo. Sasa unakuwa na uhakika ya kwamba Kristo yuko ndani yako na hauna wasiwasi wa kuwashuhudia wengine habari ya ushuhuda wa Kristo. Yesu kama mpatanishi akiwa kwako, sasa hutaionea haya Injili. Sasa utajua Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Sasa ule mstari unaosema wanaonionea haya Mbele za watu nami nitawaonea haya mbele ya baba zangu, hautakuwa wa kwako. Unakuwa na ujasiri. Biblia inasema wanaomtumainia Bwana ni majasiri kama simba. Unakuwa una uhakika ndani yako ambao hakuna mtu anaweza akakutingisha na kumuondoa huyo Yesu wako. Jambo la nne, Yesu anavyokuwa mpatanishi kati yako na Mungu, unapokea ukamilifu wa karama za Mungu. Karama za Mungu zinakuwa ni kamilifu ndani yako, maana yake zinakuwa hazina majuto. Ndivyo anavyosema kwenye Warumi ya kwamba karama za Mungu hazina majuto. Kwa hiyo zinakuwa ni kamilifu kwenye maisha yako na zinakuletea baraka kwenye maisha yako baada ya laana. Yesu akiwa mpatanishi kati ya kanisa na mwili wake na Mungu, kanisa litakuwa na machafuko yanayotokana na watu ambao wakizani ya kwamba wamejawa na Roho Mtakatifu na kumbe wanatumiwa na Ibilisi, hata wamewapoteza wengine kwenye imani ya Kristo ambayo tunaiamini. Sasa Mungu anakuwa ni yote katika yote na utimilifu wa karama zake unakuwa ndani yako. Jambo la tano, Kristo anapokuwa mpatanishi kati yako mwanadamu na Mungu, unapokea nguvu ya kutazamia kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Kristo anapokuwa mpatanishi kati yako na Mungu, unapokea nguvu ya kutazamia kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Maana yake umeanza vizuri, utamaliza vizuri. Si wote ambao wameokoka, Biblia inaniambia, watamaliza vizuri. Wengine watazimia njiani, wengine watakata tamaa, wengine watadanganywa na nabii wa uongo, wengine watadanganya. Hata leo watu wamekufa kwenye makanisa wakidanganywa kwamba Yesu ametokea. Wanauawa, makanisa yanachomwa moto, wamekaa mle ndani wakiamini wanaenda mbinguni. Wengine wamekaa kwenye makanisa yao wakiamini ya kwamba wahudumu wao wanaohudumia ni mitume, wanapaa wanaenda mbinguni. Kwa hiyo wanaamini ni kina Elia wameenda mbinguni. Wamekaa na wamekosa tumaini. Ibilisi anawatafuna kama anavyotaka kuwatafuna. Ndio maana hawajui wala hawana tumaini ya kile wanachokiamini. Ashukuriwe Mungu aliyekuacha kwenye kanisa lako ulilo nalo, kwa sababu unachotafuta sio kanisa, unachotafuta ni udhibiti ya kwamba unayemwamini ni Kristo Yesu aliye hai, na huyo anakaa ndani yako, yuko mahali kokote, yuko ndani ya baba askofu, yuko ndani ya baba mchungaji, yuko ndani ya hekalu kanisa lako, mtaa wako wa Mtakatifu Petro, yuko nyumbani kwako, yuko ndani yako, yuko ndani ya mke wako, yuko ndani ya watoto wako. Popote alipo, wakati wowote yupo, kwa sababu yeye ni Bwana na yeye ndiye tunayemwamini. Una uhakika wa kuabudu na watu wa dhehebu ambalo si la kwako, kwa sababu una uhakika ya kwamba Yesu wanayemwamini ndiye Yesu ambaye unamwamini. Hauna mashaka nao, na wengine hauwafuati kwa sababu ukiwatazama tu unajua huyu Yesu anayehubiriwa si Yesu unayemwamini. Mungu anakugonga muhuri, unakuwa una uthibitisho wa uhakika kabisa ya kwamba huyu Kristo ndiye anayemtazamia atakayefunuliwa, na yeye ndiye unayemwamini. Jambo la sita, unapokea nguvu ya kufanyika na kuwa na ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Yesu Kristo anapokuwa mpatanishi kati yako na Mungu, unapewa neema na nguvu ya kuwa na ushirika kati yake yeye na wewe. Kwa hiyo Biblia inaposema ile sala ya neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu, unakuwa na uhakika na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae naye sote hata sasa na hata milele. Unaiona neema ya Bwana kwa kumtoa Yesu kuja ulimwenguni kutukomboa. Ili ya kwamba Yesu alikubali kuja ulimwenguni kutukomboa, hiyo ni neema ya ajabu. Lakini unauona upendo wa Mungu kwa Yesu kukubali kifo cha msalaba. Ile kwamba alikubali hata mauti, akilia akisema ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si mapenzi yako ila mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi ya Mungu ni pendo. Kwa hiyo ilikuwa sharti Mungu amimine pendo lake kupitia msalaba ili tuone jinsi alivyopenda ulimwengu. Ndio maana Biblia inasema Yohana 3:16, alisomea baba askofu, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili afe msalabani na kila mwaminiye asipotee. Kifo cha Yesu kimebeba upendo wa Yesu. Kuja kwa Yesu duniani kumebeba neema ya Mungu kwa wanadamu, lakini kuja kwa Roho Mtakatifu kumebeba ushirika kati yako na Mungu aliye mkamilifu siku zote, kila saa, kila wakati, kila dakika, Kila sekunde ya maisha yako. Ndio maana ushirika wa Roho Mtakatifu unasema uwe nasi sote sasa na hata milele. Unisikilize, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ni wakati uliopita. Upendo wa Mungu Baba ni wakati uliopita, yalishafanyika. Lakini ushirika wa Roho Mtakatifu ni jambo la kila siku, na huyu aliye mpatanishi anatuhakikishia ya kwamba kila siku tunakuwa na ushirika kati yake na madhabahu ya kiti cha enzi kule mbinguni. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Jambo la saba, nitamaliza dakika chache zijazo, wala usiwe na wasiwasi. Jambo la saba, kwa damu yake Yesu, kwa damu yake Yesu tunapokea nguvu ya kuokolewa na ghadhabu na hukumu. Kwa hiyo, kwa nguvu ya damu ya Yesu ambayo ilileta upatanishi, kila ghadhabu, kila hukumu kwenye maisha yako, Yesu anakukingia kifua. Haleluya, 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 haleluya. Ukiona wasanii wa dunia hii wanatembea huku duniani, wanatembea na mabouncer nyuma yao, mabouncer wanaozunguka. Alafu ukiwaangalia unajiuliza rohoni, huyu ana kitu gani cha kutembea na bouncer? Hauoni alicho nacho kimoja cha kumfanya awe na bouncer, lakini ana bouncer watatu wanne wako nyuma yake wanatembea naye. Lakini wewe uliokombolewa na Kristo, Warumi sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9, Biblia yangu inasema hivi, wewe uliokombolewa na Kristo, anasema bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu wenye dhambi, basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake tunaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa hiyo ukiwa na Kristo Yesu kama mpatanishi, ghadhabu yoyote, Mungu anapokasirika kwa kosa lolote ulilofanya, Yesu anakuwa ni bouncer wako wa kukukingia kifua mbele ya Mungu Baba, ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, huyu mimi nimemzaa, nimekaa kwake kama mwanadamu, najua udhaifu wake, hapa ameteleza, usimpe hii hukumu, hii hukumu ni kubwa sana kwake, mzuilie hii hukumu. Kristo anakuwa ni bouncer wako wa kukuzuia dhidi ya ghadhabu na hukumu ambayo ulistahili kupata kwa sababu ya makosa uliyopokea. Jambo jingine, kwa damu yake ambayo ilileta upatanisho, Kristo anakupa uwezo wa kutengwa na nguvu za giza. Kristo anakupa uwezo wa kutengwa na nguvu za giza. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20, Biblia inasema hivi. Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20, kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, na kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Kwa kuwa sisi wenyeji wetu si duniani, wenyeji wetu huko mbinguni, na kutoka huko tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, ambaye ndiye mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu. Kwa hiyo Mungu Yesu Kristo anapokuwa mpatanishi kati yako wewe na kiti cha enzi cha mbingu, wenyeji wako sawa sawa na Injili ya Yohana sura ya 17 unabadilika, unakuwa si wenyeji wa dunia hii. Kwa damu yake sasa wenyeji wako unakuwa ni mbinguni. Wakolosai sura ya 1 mstari wa 3 hadi wa 14, Biblia inasema unapookoka si tu unatengwa na nguvu za giza, bali unavutwa kutoka upotevuni kuja uzimani, unavutwa kutoka katika giza kuja kwenye nuru ya mwana wa pendo wake. Sasa unaishi nje ya nguvu za giza, hauko gizani tena. Mapepo hayatakuonea, nguvu za giza hazitakuonea, mitego ya ibilisi haitakuwa sehemu yako, kwa sababu unaishi nuruni na wao wako gizani, na siku zote nuru imeishinda giza. Kwa hiyo unakuwa na ushindi na unatembea kifua mbele ukiwa na uhakika ya kwamba yuko Mungu kwa damu yake anayekulinda. Ukikuta wamepasua nazi kwenye njia panda yako, unaokota hiyo nazi, unaenda kuunga mboga, kwa sababu Kristo ni zaidi ya hiyo nazi. Ukikuta wamevunja mayai mbele ya mlango wako, kama unaweza unakusanya hayo mayai, unakaanga, unapata vitamin toka kwenye mayai, kwa sababu Kristo ni nguvu ya uzima kwako, katika jina la Yesu Kristo. Na hii ndiyo neema ambayo semina hii natamani ibaki kwako, ibaki kwenye familia yako, ibaki kwa watoto wako, ibaki kwenye kanisa lako, ibaki kwenye ardhi ya Mpanda. Rabo sanda rabo saka rinda rabo saka rabo saka. Sikia.
Malango ya Mpanda katika jina la Yesu. Lango la kutoka Kigoma tunakuamuru kwa damu ya Yesu na uweza wa huyu Yesu aliye mpatanishi, ya kwamba kuanzia sasa kutoka Kigoma utaingiza kilicho kitakatifu. Giza halitaingia kupitia lango la Kigoma kuja Mpanda. Rabosaka rinda rabosaka, sikia lango la Tabora, kuanzia sasa kwa mamlaka ya uwezo wa jina la Yesu aliyoweka moyoni mwetu na vifuani mwetu, akatutawaza kuwa wafalme na makuhani, tunakuamuru lango la Tabora, kila kinachopita kwako kuja Mpanda kitakuwa kitakatifu. Roho ya mpinga Kristo haitapita kwako lango la Tabora. Nguvu ya giza hazitapita kwako lango la Tabora. Roho ya Uislamu, roho ya kumkana Kristo haitapita kwako lango la Tabora. Roho ya usultani rabosaka rinda rabosaka kainda rabosaka haitapita kuja Mpanda. Kila anayelitumainia jina hili atakuwa nje na utawala wa viti vya usultani, atakuwa nje ya utawala wa viti vya enzi vya kuzimu. Sikia lango la Sumbawanga, kuanzia sasa hautapitisha kilicho kinyonge kuingia mji wa Mpanda. Kila aliyelitia jina la Bwana, kila aliyemtumainia Kristo aliye ni mpatanishi, uovu wowote unaopita kwenye lango lako, lango la Sumbawanga, hautaingia kwenye mji huu katika jina la Yesu. Na kanisa la Mpanda Rabosaka, dayosisi hii ya Lake Rukwa, katika damu ya Yesu haitaona uharibifu kupitia lango lolote. Iwe lango la ardhi haitaona uharibifu, iwe lango la anga haitaona uharibifu. Sikia airport, katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo hautapitisha uharibifu kwa watoto wa Bwana, kwa kanisa la Mungu la Lake Rukwa, katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ziwa Tanganyika, sikia neno la Bwana, hautapitisha uharibifu kwa njia ya maji kuja kwenye ardhi hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jesus, Mungu wewe mwenye nguvu, utakuwa ni Bwana juu ya watu hawa, utakuwa ni kiongozi juu ya roho zao, utakuwa ni uvuli dhidi ya adui zao, utakuwa ni ngome kwa kila anayopigana nao, utakuwa ni mshindi kwa kila anayetaka kuwaangamiza. Nguvu za giza zitakapoinuka juu ya mama yule na dada yule na kaka yule na mchungaji yule na askofu yule, hizo nguvu za giza zitakapoinuka kwa mamlaka ya jina la Yesu, na zitangaza kuwa mkosa, na zitakutana na wigo wa Mungu ambao umewazingira watu hawa. Hawataona uharibifu sasa katika jina la Yesu. Hawataona uharibifu mwaka ujao katika jina la Yesu. Hawataona uharibifu miaka mitatu ijayo katika jina la Yesu. Dayosisi hii ya Lake Rukwa ndani ya miaka mitatu ijayo itapeperusha bendera ya jimbo ya kanisa hili la Anglikana Tanzania. Mtu wa Mpanda utaitwa heri, utaitwa kufanikiwa, udhaifu wako utaitwa mwenye nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Simama kwa miguu yako, shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Simama kwa miguu yako, mshangilie tena Bwana Yesu kwa makofi. Shangilia tena Bwana Yesu kwa makofi. Shangilia tena Bwana Yesu kwa makofi. Haitoshi, watu wa vyombo, kama mnaweza mkatusaidia, shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Nataka shangwe, nataka shangwe ya nguvu, nataka shangwe ya nguvu. Shangilie tena, shangilie tena, shangilie Bwana Yesu, shangilie Bwana Yesu. Kama unaweza kurukaruka, ruka ruka juu. Kama unaweza kurukaruka, ruka ruka juu. Shangilie Bwana Yesu, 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 shangilie Bwana Yesu. Waje Bwana Yesu, shangwe kwa Bwana Yesu.